Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika taarifa za usajili hii leo, na zinatoka kunako timu ya Young Africans ambao Yanga inaendelea na mbio zake za kusuka kikosi chao na wamemalizana na beki mmoja wa kulia kutoka Mtibwa Sugar. Beki ambaye ametambulishwa rasmi leo ni Kibwana Shomari ambaye amesaini mkataba miaka miwili akitua Yanga. Shomari amekuwa katika msimu bora akiwa na Mtibwa Sugar, amekuwa beki wa nne kusajiliwa na Yanga ambayo ni kama inasuka upya kikosi chao. Beki huyo wa kulia amesaini mkataba huo leo mbele ya mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Saidi sambamba na kaimu katibu mkuu wakili Simon Patrick. Beki huyo sasa anakuja kuchukua nafasi ya mkongwe Juma Abdul ambaye ameshindwa kukubaliana maslahi ya kuongeza mkataba na klabu hiyo kongwe. Shomari sasa anakuja kupigania nafasi na Paul Godfrey Boxer ambaye amebakizwa katika kikosi hicho kilichomaliza katika nafasi ya pili msimu huu uliomalizika. Usajili huo unaifanya Yanga kubakiza nafasi chache katika wachezaji wa ndani ambapo huenda wakaendelea kuipigania saini ya kiungo wa Azam Salum Abubakar maarufu kama Sure Boy. Mtazamaji wa KidaniStars, hizo ndo taarifa za usajili hii leo kutoka ndani ya klabu Young Africans ambao wamemshusha beki kutoka katika timu ya Mtibwa Sugar ajulikana kama Kibwana Shomari. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.